Biashara ya kila mtu itaheshimika, ya bodaboda na mama mboga na mahawa mahasla itaheshimika, ndio Kenya kupatikane usawa. Nyie mnanielewa my friends? Sikizeni bwana, watu walikuwa wanafikiri yale nilikuwa ninasema eti ni mzaha. Mimi nataka niwaambie ile kazi yote tumefanya in the last 3 years ni kuhakikisha ya kwamba kuna usawa katika taifa letu la Kenya, na kila mwananchi awe mdogo au mkubwa, awe mrefu ama mfupi, tunaelewana jameni? Kila mmoja wetu ajihisi ya kwamba yeye ni Mkenya. Na ndio sababu mimi nilisema kwanza, lazima uchumi wa Kenya tuibadilishe, tuhakikishe ya kwamba uchumi wa Kenya inashughulikia kila mwananchi. Na ndio sababu tulisema economy of the Republic of Kenya must be stabilized so that it can serve every citizen of the Republic of Kenya. Na ndio sababu hiyo ile dola ilikuwa 165, tumeteremsha chini imekuja 129. Ile inflation ilikuwa 9.6, tumeteremsha imekuja hapo 4%. Nyinyi mnanielewa my friends? Wananchi wengi hawa walikuwa wameingizwa ndani ya CRB. Wananchi karibu milioni 7 walikuwa ndani ya CRB. Mimi nikasema wananchi wote waliokuwa ndani ya CRB tutawaondoa na tutaweka mpango ya Hustler Fund ambayo itasaidia kila mwananchi. Ni kweli ama si kweli my friends? Sasa mulisikia juzi hapa Serena. Wangapi wenu wamekunywa chai Serena? Wangapi wenu wamekunywa chai Serena? Mumekunywa chai Serena? Sasa kuna wajuaji wengine walienda hapo Serena. Wamelipwa pesa sijui na NGO fulani. Wanaenda pale wanasema ati shilingi 500 haina maana, ati shilingi 1000 haina maana, kwa sababu wao wanakunywa chai ya shilingi 1000. Hawajui ya kwamba 1000 inaweza kuweka mafuta kwa bodaboda na wakaweza kufanya biashara, wahakikishe watoto wao wako na chakula. Ni kweli ama si kweli my friends? Mimi nataka niwaulize, the people who do not know what real Kenya looks like, they are giving us lectures from air-conditioned offices, from posh hotels in Nairobi, about the hustles of ordinary people. They have no understanding how real Kenya operates and how real Kenya is. Wao wanashangaa ati hawa watu wako State House wamekuja kufanya nini State House? Nyinyi mnanielewa? Mimi ninataka kuwauliza swali. Niko na swali na nataka mnijibu. Mimi nataka niwaulize nyinyi mlio hapa, nani ako na account ya Hustler Fund kwa mkutano huu? Nani ako na account ya Hustler Fund? Kila mtu hapa ako na account ya Hustler Fund. Nani amewahi kuchukua pesa ya Hustler Fund? Wale watu wa Serena ni wapumbavu, si wapumbavu?
Ni washenzi si washenzi? Wako na akili ama ni wajinga? Mimi nataka niwaambie wajamaa wa Serena, wananchi milioni 26 wako na akaunti ya Hustler Fund taifa letu la Kenya. Shilingi bilioni 72 imekopwa kupitia kwa hazina ya Hustler Fund. Kila asubuhi, every day in the Republic of Kenya, wananchi 10,000 wanaamuka kwenda kukopa pesa kwa Hustler Fund na wanalipa muda wao ukifika. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wakome na wakome na wakome sana. Ni kweli ama si kweli, my friends? Tuko pamoja? Hawa wananchi wadogo wadogo hapa kwa Hustler Fund wameweka hazina ile saving ya 5 billion shillings. Mimi nataka niwaulize, kwani 5 billion shillings ni pesa kidogo? Kama mtu amekopa shilingi 100, 200, 500, 1,000, 3,000 na wameweka hazina ya shilingi 5,000, those are very serious Kenyans. That is a very serious savings culture. Stop insulting the people of Kenya. You do not know what goes on in ordinary people's lives in the Republic of Kenya. Ni kweli ama si kweli, my friends? Kanairo, tumekubaliana ama tumekubaliana? Ndio mimi nilisema mimi nitasimama kidete kwa sababu sisi kama Wakenya tuko na nafasi ya kihistoria ya kubadilisha nchi yetu na kuinua kila mwananchi. Kusiwe na tofauti ya wale maskini na tajiri. Tuhakikishe ya kwamba serikali ya Kenya inawafanyia kazi wananchi wote. Na ndio mimi nilisema hivi, tutasaidia wakulima wetu kule mashambani watuzalishie chakula. Ndio sababu leo Kenya ile mahindi inazalishwa imetoka kutoka 40 million bags. Last year tulipata 65 million bags. Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutapata 75 million bags, ndio tuweze kuteremusha mambo ya chakula, bei ya chakula katika taifa letu la Kenya. Leo wakulima wa maziwa wanapata pesa zaidi, wakulima wa kahawa wanapata pesa zaidi, wakulima wa chai wanapata pesa zaidi, wakulima wa miwa wanapata pesa zaidi. Hiyo ndio Kenya ambayo mimi nilisema tuta transform, tubadilishe kilimo ya Kenya ituzalishie chakula, ndio tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Na hapo tunataka mwananchi wa kawaida, kwa sababu watu wanaoishi katika shamba la mawe hapa Nairobi hawawezi kulimia chakula yao. Tunawategemea wale wakulima kule mashinani watuzalishie chakula. Ni kweli ama si kweli, my friends? Na ndio nikasema vile vile, and that is what we are implementing, making sure that our policies are in line with making sure that the people at the bottom of the pyramid, the ordinary people, are at the center of the planning and the execution of our manifesto and our agenda, so that every citizen of the Republic of Kenya can feel part of this great nation. Tumekubaliana, my friends? Na ndio sababu vile vile nimesema afya sio starehe ya matajiri, matibabu sio starehe ya wale wako na uwezo. Afya na matibabu ni haki ya kila Mkenya bila ya kujali Yeye ako na kazi ama hana kazi, ako na uwezo asiwe na uwezo, ni tajiri ni maskini, sisi wote, katiba ya Kenya inasema kila mwananchi apate nafasi ya kutibiwa, na ndio sababu mimi tumepanga kama hii serikali mambo ya SHA, na mimi nataka nyinyi wananchi wangu, nataka munisikize kwa makini. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Nataka munisikize kwa makini. As I speak to the citizens of Nairobi, I want to speak to the citizens of the Republic of Kenya. Ile mpango ya matibabu ya zamani ilikuwa na wananchi wachache, wale wako na kazi, wale wako na uwezo, wananchi milioni 7 peke yake walikuwa kwa mpango ya NHIF. Lakini leo hii katika taifa letu la Kenya, wananchi milioni 25 wamejisajili kwa mpango ya SHA, na nimesema na nataka mnisikie ndugu zangu, wewe ukijiandikisha kwa SHA utaenda kwa hospitali yeyote, uende kwa dispensary, uende kwa health center, uende kwa sub county hospital, pale kwa outpatient utatibiwa, utapatiwa dawa, na my friend, usilipe pesa yeyote, wewe uende nyumbani. Munanisikia? Wacha nirudie, nirudie nisirudie bwana? Kwanza.